Hofu imetanda miongoni mwa wakulima wa mifugo katika kaunti ya Kisii. Hii ni baada ya visa vya ugonjwa wa mifugo unaojulikana kama foot and mouth kuripotiwa sehemu mbalimbali katika kaunti ya Kisii. Mwanahabari wetu Crispin Otieno anaarifu zaidi kutoka Kisii.
Wakulima kutoka kaunti ya Kisii wanahofu kufuatia kile kinachoaminika kuwa mlipuko wa magonjwa ya mifugo katika sehemu mbalimbali za kaunti hii. Eunice Mongina ni mmoja wa waathiriwa.
Sasa tunaomba Wizara ya Mifugo itusaidie huu ugonjwa ili ng'ombe zetu zisikufe.
Kuna ugonjwa ambayo imeingilia katika hii sehemu ya Kisii County, ndio ambapo tulikuwa na kuomba, tunaomba wale ambao wanaohusika na ufugaji, madaktari waweze kuingilia ili waweze kutusaidia kwa ajili ya hii ugonjwa.
Kwa mujibu wa waziri wa kilimo katika kaunti ya Kisii, Esman Onsarigo, ugonjwa huo umeripotiwa katika maeneo bunge matatu.
And we've taken necessary measures to ensure that the disease does not spread amongst the animals we have and even going outside the county.
Japo Onsarigo anasema kwamba ugonjwa huu umeweza kudhibitiwa, kwani ng'ombe walioathirika huenda walitoka katika kaunti zinazopakana na Kisii.
The movement of animals from one county to another, especially those neighboring those areas that are prone to these diseases. And it happens that Kisii is one of those counties.
Lakini dalili ya ugonjwa huu ni upi?
There is a stream of sticky saliva coming, rolling out of the mouth. And if you open the affected animal's mouth, you'll see some blisters which burst and their wounds.
Kwa sasa wakazi wa jimbo hili wanahofia kunywa maziwa kutoka kwa mifugo yao. Na huku wakulima wa mifugo katika kaunti ya Kisii wakizidi kuzongwa na hofu kwamba huenda mifugo yao ikaangamia, serikali ya kaunti ya Kisii imesisitiza kwamba ugonjwa huo kwa sasa umeweza kudhibitiwa. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Kisii.